Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na neema zake akaweza kutukutanisha tena leo katika utaratibu wetu wa kukutana kila Alhamisi, na leo alhamdulillah tumekutana na mmoja katika wenzetu tuliokuwa nao huko nyuma, basi tukaona tuwe naye leo hapa, ingawa tutakuwa hatuwezi kumuona kulingana na mazingira, basi tunatumia simu tu. Kwa hiyo atatupitisha katika darasa yetu hii inshallah kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumsikilize inshallah. Sheikh Juma, karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Nas'alullaha ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ndugu zangu mnaofuatilia maongezi haya, alhamdulillah imekuwa kheri, mashallah. Nimekutana na akhi kaka yangu, mashallah, Allah amlipe kila la kheri. Mpaka nimefikia hatua hii ya kuweza kuzungumza haya ambayo inazungumza ndugu yangu al-akhi Sheikh Suleiman. Kwa kweli Allah amemfanyia wepesi, ni katika watu ambao alhamdulillah wana mchango mkubwa sana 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 kwa hapa nilipofikia. Kwa hivyo namwombea dua sana, Allah amlipe kheri, lakini bila kumsahau pia kaka yangu al-akhi Abdallah Mabuga, pia naye mashallah katika watu ambao kwa kweli wamejitahidi sana, hawakuwa wachoyo katika elimu ambayo Allah amewapatia. Na naomba muda huu tukumbushane juu ya fadhila za elimu ya dini, fadhila za elimu ya dini, fadhlu ilmu shar'i. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wanawazuoni. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah anawanyanyua wale wenye imani katika nyinyi, lakini pia wenye ilmu Allah anawanyanyua katika daraja. Kadhalika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia mayuridu Allahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia kheri basi Allah anamfundisha dini yake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani kisha naye akaifundisha. Aya, hadithi singeni maarufu, alhamdulillah tunazisikia mara kwa mara, lakini ni ukumbusho. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah Uislamu umefadhilisha elimu ya dini, lakini pia hata elimu ambayo si ya dini, elimu ya dunia pia alhamdulillah Uislamu umefadhilisha wala haujaharamisha. Ndugu zangu katika imani, elimu ya dini kwa hakika imesahaulika na Waislamu wengi, yani imefanywa kuwa ni jambo kama la ziada ziada tu, lakini kwa hakika kuna mambo ya msingi ambayo kila Muislamu anatakiwa ayajue. Kwa mfano, tukizungumza nguzo tano za Uislamu, tukizungumza nguzo sita za imani, kuna yale mambo ya msingi katika hizi nguzo ambayo Muislamu atakiwa ayajue, kama vile masharti. Ndani ya nguzo hizi pia kuna nguzo, kuna vitenguzi Muislamu atakiwa ajue. Kwa mfano, ukizungumza shahada mbili, kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Wanawazuoni alhamdulillah wameturahisishia kwa kutuwekea mambo mbalimbali muhimu ambayo yanahusiana na hizi shahada mbili. Mfano, katika shahada mbili twaona katika mambo muhimu sana ambayo takiwa mtu ayazingatie. Kwa mfano kwenye kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima mtu anayeshuhudia awe na elimu na hii shahada katika kuitamka, itamke kwa usahihi, lakini pia afahamu thamani ya haya maneno. Haya maneno la ilaha illa Allah ni maneno mazito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba ukiweka katika mzani maneno haya yanazidi mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo katika uzito wake. Lakini pia Kufahamu kwamba kusudio hasa ni nini. Maanake mwingine anatamka la ilaha illallah, lakini huyo huyo bado anakwenda kuwapiga ramli, huyo huyo bado mtu alawama lawama sana, lau lau zinakuwa nyingi sana, kana kwamba kadari, ili kuamini kadari inakuwa ni kudogo sana, anaona kana kwamba yani kujitahidi kwa nguvu zake au kutumia njia ambazo sio za halali basi ndiyo sababu ya mafanikio. Kwa hiyo yatakiwa tufahamu kinagaubaga hii la ilaha illallah. Kwa hakika vitabu vimeandikwa kuelezea tu la ilaha illallah, hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa tuyakubali haya maneno bila ya kuwa na shaka hata kidogo, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ataendelea kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hafanani na kitu chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuitakidi waumini kwamba watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kadhalika waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Lakini pia kufanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuacha yale ambayo Allah ameyakataza, na wala haitakiwi kuwa na shaka juu ya uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kadhalika ukija katika kushuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, lazima tusadikishe juu ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ametuamrisha, lakini pia yale ambayo ametukataza yatakiwa tuyaache, lakini pia yatakiwa tumswalie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhusia mwenye kumswalia yeye mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mtu huyo mara 10, kwa maana anamtaja, anamsifia mtu huyo mbele ya malaika wake. Lakini pia yatakiwa tusichupe mipaka katika kumsifu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tahadharisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam juu ya kumsifia yeye na kuchupa mipaka kama ambavyo manaswara wa Kristo walivyochupa mipaka katika kumsifia Isa ibn Maryam. Kwa hiyo tumsifie kwa sifa ambazo sifa zake za utume, tusimpe sifa za uungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye sio Mungu, bali ni mtume, ni mja pamoja na mtume wa Allah. Lakini katika shahada pia mashallah kuna vitenguzi vya shahada mbili hizi, kwa maana mtu akifanya katika mambo hayo basi atakuwa ametoka katika shahada, na mtu akitoka katika shahada maana yake ametoka katika Uislamu, ikiwemo ushirikina. Mtu unakuta anaswali, anazitamka hizi shahada, lakini bado mtu huyo huyo anafanya matambiko, huyo huyo anakwenda kuomba makaburi, mtu huyo huyo anachinja kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mizimu, mtu huyo huyo anakwenda kuangalizia nyota na kadhalika. Ni mambo ambayo yaonekana ni mambo ya kawaida kabisa katika jamii. Kuna baadhi ya watu hafungi ndoa mpaka aende kwa mganga akaangalie kwamba je, huyu mwanamke kwamba ana nyota na mimi au hana nyota. Mganga akimwambia kwamba huyu mwanamke hana nyota naye, basi anaacha afunge ndoa, kitu ambacho Uislamu hautaki mambo kama haya, mambo ya nuksi nuksi, Uislamu hautaki vitu kama hivyo. Kwa hivyo katika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ya msingi katika shahada hizi mbili, ni mambo muhimu sana, kwa sababu ukizungumzia shahada maana yake ndio unazungumzia aslu din, kwa maana msingi wa dini. Nguzo tano za Uislamu zimebebwa na shahada mbili. Maana yake ukitoa shahada mbili tayari utakuwa umezibomoa hizi nguzo. Kwa hivyo msingi wa nguzo tano ni shahada mbili. Lakini pia msingi wa nguzo tano ukija katika nguzo za iman, maana yake nguzo ya shahada mbili inaingia kwenye nguzo za iman. Maana nguzo sita za iman: kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari. Zote hizi zinahusiana na masala ya itikadi. Kwa hivyo Muislamu pamoja na kuipambania dunia, jambo ambalo mashallah tumeruhusiwa, hatujakatazwa. Allah anatuambia wala tansa nasibaka minad dunya wala usisahau fungu lako la dunia. Kwa hivyo dunia inatakiwa tuitafute. Allah akikujalia mali itumie katika mambo mazuri. Allah akikujalia kujenga nyumba nzuri halali safi, haina shida. Allah akikujalia kutembelea gari nzuri safi, wala sio israfu. Cha msingi utafute kwa njia za halali. Kwa hivyo wakati unaendelea kuipambania dunia, usisahau mambo yako, mambo ya msingi ambayo yanahusiana na dini yako. Ukizungumza shahada, ukizungumza iman, nguzo sita za iman, ukazifahamu kwa kiasi kikubwa na kuziingiza katika utekelezaji, basi kwa kweli utakuwa umejiweka mahali pazuri katika dini yako. Takiwa umjue Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina amejisifia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifia Allah subhanahu wa ta'ala na majina 99, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejisifia, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwa maana Allah ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Na Ayatul Kursi imekuwa aya bora kuliko aya zote katika Qur'an, kwa sababu ndani yake inamsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa mbalimbali nzuri alizokuwa nazo. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi kuweza kuzifahamu hizi nguzo sita za iman, ili itikadi yetu iweze kuwa salama. Maana ukizungumza itikadi wanazungumzia iman. Kadhalika ukizungumzia imani unazungumzia itikadi, na itikadi yenyewe manake ni katika nguzo hizi sita. Baada ya kuwa ushajua shahada ya kushuhudia kuwa hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume Muhammad ni mtume wake, basi yatakana uzijue nguzo sita za imani ambazo ndani yake kuna muamini Allah, tayari ipo katika shahada ya kwanza hiyo, lakini kuamini mitume ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anaingia ndani yake. Leo hii kuna baadhi ya Waislamu wanaitakidi mambo ambayo ni tofauti na Qur'ani ilivyoeleza. Kwa mfano, Qur'ani imeeleza kwamba Nabii Isa hajasulubiwa. Nakumbuka wakati ninaingia sekondari pale Mzumbe, yani mazingira ambayo nimelelewa huko msingi, yani sikuwa najua, mimi nilikuwa najua kwamba Nabii Isa amesulubiwa msalabani. Nakumbuka katika siku ya siku tunaongea ongea bwenini na akhi mmoja anaitwa Akhi Abdullah Jumatatu, Allah muhifadhi. Tukawa tunajadili ile jambo, mimi nikazungumza kwamba Yesu amesulubiwa msalabani. Akaniambia hapana, akanitolea msahafu wa tafsiri, alhamdulillah, akanionyesha aya kwamba wama qataluhu wama swalabuhu, hawajamuua wala hawajamsulubu. Nikawa nimeshangaa sana, lakini ndio hivyo, kwa sababu shule za msingi wengi ambapo tumepita, yani ilikuwa ndio hivyo, hakukuwa na madrasa, na kama zilikuwepo ni madrasa ili mradi twende. Kwa hivyo tunashukuru kwamba yani ikawa ni sababu ya kuzinduka kufika masekondari huko, tukakutana na maikhwa ambao alhamdulillah Allah amewajalia upeo kwa kiasi fulani, basi ikawa ni sababu ya kuzinduka. Kwa hivyo Muislamu, wapo Waislamu leo mtu anaamini kabisa kwamba Nabii Isa amesulubiwa msalabani. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kwa Muislamu ambaye anaishi sehemu ambazo kuna mashehe, kuna maustadhi, alafu akawa bado ana itikadi kama hiyo, maanake atakuwa anakwenda kinyume na Qur'ani. Kwa hiyo katika nguzo za imani natakiwa tuwafahamu mitume. Katika Qur'ani wametajwa mitume 25, mitume wako zaidi ya 125,000, lakini wanaotajwa katika Qur'ani ni 25. Kwa Muislamu takiwa ujue japo kwa ufupi historia ya hawa mitume, na ndani yake katika kusoma historia ya hawa mitume kuna mafunzo makubwa sana ambayo yanapatikana, mafunzo ya kiimani, mafunzo ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kutawakkal ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi anajitosheleza. Wamekutana na misukosuko mingi hawa mitume. Kwa hivyo unaposoma historia yao unapata faraja kwamba ya maisha ya dunia ni maisha ya kupita, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Kwa hivyo mitume alhamdulillah walifanya kazi nzito ya kuwafundisha watu wao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba hakika tumetuma katika kila watu mtume ili watu hao wamuabudu Allah na wajiepushe na tawaghuti.
wasiabudie tawaghuti, wasiabudie asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unaposoma historia ya mitume, basi alhamdulillah unapata mazingatio makubwa kuona kumbe lengo la kuletwa katika hii dunia ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyoeleza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Hili ndio lengo tuliloletewa. Kwa hivyo mitume wetu alhamdulillah, wapo wengine walipewa mpaka ufalme kina Nabii Suleiman, kwa mashallah, mitume ambao wametawala kina baba yake Nabii Suleiman Daudi, wote walikuwa ni wafalme hao, lakini pamoja na ufalme wao, lakini bado hawakuleta kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ilikuwa ni sababu ya wao kuzidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii watu wanapoteza muda katika mipira, kuangalia mafilamu, kupiga story ambazo mwisho wa siku mtu pengine akapata dhambi. Lakini alhamdulillah, kumbe katika historia ya mitume hawa mashallah, yani kuna raha unaipata, lakini ndani yake pia kuna thawabu unapata, lakini pia ndani yake kuna mafunzo mengi ambayo unayapata katika kuishi katika dunia yako na pia katika kuiendea akhera. Kwa hiyo Muislam, swala la kusoma dini ni swala la muhimu, lakini pia tuanze na mambo ya msingi. Nguzo tano za Uislamu, kuna nguzo sita za iman. Utawasoma mitume, lakini pia utawasoma malaika. Malaika ambao ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wameumbwa kwa nuru. Malaika ambao wana kazi mbalimbali ambao wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini malaika hawa wana majina, wengine majina yao yametajwa na kuna wengine majina yao hajatajwa. Na katika jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilisema kwamba kwa mfano malaika ambaye anatoa roho, malakul maut, wanamuita Israel, lakini wanazuoni wanaeleza kwamba hili jina halijathibiti kwa huyo malaika. Kwa hivyo Muislamu manake ambaye amesoma hawezi akamuita malakul mauti kwa jina la Israel. Lakini ukija kwenye vitabu, kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza juu ya vitabu ambavyo amevishusha ambavyo vimetajwa katika Qur'ani. Vitabu vikubwa ni vinne, tunatakiwa tuviamini, lakini kitabu ambacho tuko nacho sasa ni Qur'an. Qur'an yatakiwa tuifuate, Qur'an yatakiwa tujue kuisoma, na katika kuisoma Qur'ani mashallah kuna fadhila kubwa ambazo zinapatikana. Kila herufi moja ukiisoma basi Mtume swalla sallam amesema falahu hasan, kwa maana mtu anapata jema, na walhasanatu biashri amthaliha, jema moja basi ni sawa na mema 10. Na herufi hizi sio alif lam mim, bali alifu ni harfu na mim ni lamu ni harfu na mimu ni harfu. Kwa hivyo fanya hima ndugu katika imani kuweza kujua kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho ndiyo kitabu kitukufu kuliko vitabu vyote, kitabu ambacho Waislamu tunajifaharisha. Kitabu hiki kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Lakini kitabu hichi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala sio kiumbe. Lakini pia kitabu hiki kimeshushwa na malaika bora kuliko malaika wote ambaye ni malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Tena kitabu hiki kwa mara ya kwanza kimeshuka katika usiku bora kuliko mausiku yote, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Kwa maana Qur'ani hii tumeishusha katika usiku wa cheo, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Tena kitabu hiki ameshushiwa mtume bora kuliko mitume wote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa kuelezea ubora wa Qur'an akatuambia kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, wakati unaipambania dunia yako, ima kwa kuisoma, ima kwa kuihangaikia, jambo ambalo mashallah sio baya, jambo zuri, lakini hakikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala unajua kukisoma. Katika jambo ambalo linashangaza, linasikitisha kuona mtu anapoteza muda kwenye mipira na mambo mengine ya kipuuzi, alafu mtu huyo huyo hajui kuisoma Qur'ani. Kwa kweli huu ni msiba. Muislamu kazaliwa katika Uislamu au mwingine kasilimu, alafu kitabu cha Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu anakuwa hajui kuyasoma. Watu leo wamekuwa wakipoteza muda sana katika hii mitandao, simu, kompyuta, mitandao ya kijamii kwa ujumla. Kwa kweli watu wamekuwa wakipoteza muda, na wengine mpaka kazi zinalala kwa sababu ya kupoteza muda kuangalia mambo ya kipuuzi, kuangalia mapicha, mafilamu ya ajabu ajabu, ambapo ndani yake kwa kweli mtu huyu pia kisaikolojia anaathirika, maskini, anapoteza nguvu za kimaumbile, lakini mwisho wa siku madhambi anapata, alafu kuna mambo ya kheri mengine yanampita katika dunia na pia hata katika akhera. Kwa hivyo tutumie muda wetu katika kujifunza dini yetu, katika kujifunza Qur'ani, tusije tukaingia katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akimnukuu mtume wake, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, na amesema mtume kumwambia Mola wake kwamba watu wangu wameihama hii Qur'an. Na kuihama Qur'ani kuna kuihama kwenye kuisoma, lakini pia kuna kuihama kwenye kuisikiliza, kuna kuihama katika kuhukumiana kwa Qur'an, lakini pia kuna kuihama kwa kujitibu kwa Qur'an kama alivyoeleza Ibn Qayyim, Allah amrehemu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tupambane katika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo za imani tuzijue sawa sawa, vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuvifahamu sawa sawa, hususan ni Qur'an. Qur'ani kwa sasa ndio takiwa tuipambanie, tuijue kuisoma, lakini pia tuijue tafsiri yake, lakini pia tuongozwe na Qur'an. Tukiishi maisha hayo ya kuongozwa na Qur'ani, tujitibu kwa Qur'ani, kutumia tiba za hospitalini, tiba za asili si tatizo, jambo ambalo linafaa, lakini tuipe kipaumbele Qur'ani pia katika tiba, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifia Qur'ani hii, wanunazzila min al-Qur'an wanunazzila min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahma, na tunashusha katika Qur'ani ndani yake kuna tiba na kuna rahma lilmu'minin, kwa waumini. Kwa hivyo Qur'an unapoisoma basi pia alhamdulillah kuna maradhi mengine ambayo pengine unaweza ukahangaika mahospitali yote duniani na bado usipate tiba, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia wepesi ukapata tiba kupitia Qur'an. Lakini pia kuamini siku ya mwisho hii inakupelekea kama utakuwa unajikumbusha mara kwa mara juu ya maisha ya akhera, basi kuzidi kukumbuka kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza maamrisho yake. Lakini ukijisahaulisha na siku ya mwisho, basi mtu utakuwa wewe unajikita tu katika kufanya maasi. Lakini pia kuna kuamini qadari ambayo ni nguzo ya mwisho. Nguzo hii watu wengi sana wameisahau. Watu wanajua kwamba mafanikio ni kupambana tu, au kwamba hii mitihani basi kana kwamba mtu anajitakia mwenyewe tu. Ni kweli wakati mwingine mitihani, madhambi ni sababu ya kupata mitihani kama Qur'ani ilivyoeleza, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka atake. Kwa hivyo mafanikio kweli itakiwa tupambane, lakini kabla ya kupambana yatakiwa tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa kwenye mapambano yatakiwa tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatokea kwamba hujafanikiwa, bado ona kwamba Allah hajataka. Lakini leo hii kwamba watu wamekuwa wakitumia njia za haramu, wengine kuingia kwenye mikopo ya riba, wengine kuingia kwenye biashara za mihadarati, wengine kufanya ufisadi, kuiba kwenye makampuni, serikalini, kwa ajili tu kwamba kuona kwamba anataka mafanikio. Hakuna kitu kama hicho. Wewe usitumie njia za haramu, tutumie njia za halali kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika tufanikiwe, tutafanikiwa. Mwisho wa siku mtu akipita kwenye njia za haramu, hiyo mali anayoipata inakuwa haina baraka. Mwisho wa siku anakufa, hiyo mali yenyewe anaiacha, na huko kaburini anakwenda kuadhibiwa, anakuwa amedhulumu watu. Kwa hivyo mwisho wa siku anakuja kuwa ni katika watu waliofilisika. Mema yake yachukuliwe, wapewe watu ambao kawadhulumu, na yakiisha yachukuliwe maovu ya waliodhulumiwa apewe yeye. Kwa hivyo tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuzisoma nguzo sita za imani vizuri kabisa, ukawa unajikumbusha mara kwa mara, kwa kweli mashallah, utakuwa huko unaendelea na mambo yako ya kidunia, lakini nafsi yako ina utulivu, wala huna papara, wala hutokuwa na haraka, bali wewe utakuwa ni mtu ambaye waendesha maisha yako kwa kuamini kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mpangaji. Kwa hiyo tujitahidi kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna kheri nyingi, lakini pia watoto wetu tujitahidi kuwawekea mazingira ya kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtihani tuliokuwa nao sasa hivi ni vita vilivyopo na watu wasiokuwa na lengo zuri na Uislamu. Ratiba ambazo zinawekwa mashuleni, tusipokuwa makini wazazi, watoto wetu dini hawatoisoma kabisa, watoto wetu dini wa Qur'ani hawatojua kuisoma. Kwa hivyo tuwe makini.
Inabidi tupambane kwamba mashuleni ndio wasome, lakini bado kwamba tuhakikishe kwamba watoto wetu madrasa wanakwenda, na yule ambaye mzazi ambaye Allah kamjalia kwamba anaweza kuwafundisha watoto wake, pia awawekee ratiba ya kuwafundisha, awawekee ratiba kama ni asubuhi baada ya alfajiri akawafundisha japo nusu saa, wakaenda shule, wakitoka shule pia wakaingia na madrasa, si haba. Jumamosi na Jumapili watoto wakaingia madrasa pia si haba. Kweli ziko shule za Kiislamu zinafundisha dini, lakini kwa kweli bado, yani kama mzazi hajakomaa na mtoto wake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anasoma madrasa nzuri, mwisho wa siku, mimi nimefundisha baadhi ya shule, mtoto anatoka darasa la saba pengine hata Suratul Fatiha hajui kuisoma kutokana na ratiba, yani mazingira, yani yale masomo jinsi yanavyofundishwa inakuwa ni kuimbishana imbishana. Sasa inakuwa mwisho wa siku bado ufanisi inakuwa sio. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawaandalia mazingira ambayo wataisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataisoma dunia. Mwisho wa siku huwa napendaga kuwapigia mfano wanafunzi kwamba mashallah inaleta faraja kwamba imamu wa msikiti anakwenda msikitini mashallah akiwa na gari lake zuri, mwalimu wa madrasa anakwenda madrasa yake akiwa na gari lake zuri, anakuwa na pengine na shughuli zake, kama ni injinia, kama ni daktari, kama ni mwalimu, basi kifika muda wa jioni kaingia zake madrasa. Kwa kweli inakuwa inaleta raha na ni jambo ambalo linawezekana. Wako ikhwa alhamdulillah ambao Allah kawajalia wanafanya hivyo, mashallah, wamekusanya kote kote, wamekusanya elimu ya dini lakini pia elimu ya dunia. Kwa hiyo na sisi wale ambao hatujapata fursa hiyo, inawezekana kwa watoto wetu kuandalia mazingira hayo, kwa maana wakawa dunia wameisoma na dini pia wameisoma. Mwisho wa siku mashallah, mashehe inakuwa tena sio wale mashehe ambao wanaonekana wamechoka choka, bali mashehe wanakuwa wanaonekana mashallah ni mashehe ambao wana heshima zao, mashehe ambao wanatoa misaada na sio wao wanaomba misaada. Ndugu zangu katika imani, naona muda takriban umefikia tamati. Mimi niwashukuruni sana kwa fursa hii ambayo nimepewa leo katika muda huu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipe kila la kheri kwa kutumia muda huu katika kukumbushana mambo ya kheri. Allah amlipe kila la kheri ndugu yangu al-akhi Sheikh Abdurrahman, Sheikh Suleiman ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Tondwa na kadhalika. Allah walipe kheri wasikilizaji na wengine wote ambao wamekuwa ni sababu ya kupatikana huu muda katika kukumbushana mambo ya kheri, lakini pia tuwakumbushe watu wengine, wafanyakazi wengine katika maofisi yao, maofisi zao wawe na ratiba kama hizi kwa kweli, maanake nafsi ilivyo inahitaji kukumbushwa, nafsi ilivyo inahitaji kukumbushwa. Kwa hivyo watu wakiwa wanakumbushwa mara kwa mara, basi ni sababu ya kuweza kutengeneza. Twaona leo kwamba kila siku majanga yanazidi kuongezeka, mauaji, ulawiti, mabaya mabaya mengi. Sababu ni kwamba watu wengi hawakumbushwi. Mwisho wa siku watu wanaishi maisha ya kinyama. Kwa hiyo tuwahusie wenzetu wengine pia waweke ratiba kama hizi za kuwa wanakumbushana, ili basi watu waweze kuwa katika mstari, watu wasije wakafanya mambo ya kishenzi, kujiua na kadhalika. Kwa kweli sababu kubwa ni kwamba watu kukosa imani, ndio maana watu wanaingia katika maovu kama hayo na mengine. Wajazakumullahu khair. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah tunamuomba tukirimu pepo yake ya Firdaus ya juu na tukinge na adhabu zake. Allah tunamuomba atufungulie milango ya kheri duniani na akhera. Wa shukran wa jazakumullahu khair.
Alhamdulillah, na tunashukuru Ustadh Juma, na huyu ni Ustadh Juma katika vijana wetu alhamdulillah tuliowalea na sasa hivi wanaisimamia dini alhamdulillah. Sijui kuna nyongeza yote dakika moja mbili kabla ya kufunga.
Kutoka kwangu kutoka kwao, kutoka kwangu kutoka kwao, niongeza kwa wasikilizaji au kwa
Wasikilizaji tunawasikiliza kama kuna lolote la ziada.
Kama kuna basi kimya
Basi naona kwa kimya, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, tunamuomba atuhakikishe tukutane tena wiki ijayo ili tuweze kupeana faida mbili tatu.
taala kwa tena wiki ijayo ili tuweze kupea na faida mbili tatu.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta
Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
astaghfiruka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum.